Huyu ni mwanariadha mkubwa sana, lakini pia amewahi kufika katika top 8 ya All African Games, michezo mikubwa sana anakwenda kushiriki.
Sana.
Huyu ni mmoja kati ya wanariadha wengi ambao wamejitokeza kwenye mbio za JKT Marathon. Uzuri yeye mwenyewe tumemwalika na tuko naye hapa. Simbu, habari za leo?
Salama kabisa, nashukuru sana.
Karibu sana Simbu.
Asante sana.
Bwana Simbu, kwa niaba ya Beti Omara.
Yeah. Shukrani.
Hapana, wewe kwa niaba mkono unafika mahali.
Acha basi. Basi tapiga hivi.
Wow, safi sana.
Ehe.
Naam,
Ndio.
Simbu, ningetaka kujua kwanza pamoja na wewe nafahamu kwamba JKT iko mstari wa mbele kwenye kuibua na kukuza vipaji.
Naam. Naam.
Je, ni wanariadha gani wengine wa JKT tu ambao watashiriki mbio za Jumapili?
Wanariadha ni wengi ikiwemo mimi mwenyewe. Kwanza ni shukuru JKT kwa kutambua mchango wetu, maana mimi nilipo hapa ndio zao la JKT.
Ndio, ndio.
Wakati ninapata medali ya shaba London 2017 nilikuwa kijana wa JKT kipindi kile.
Ndio, ndio.
Oh, safi sana.
Na kipindi kile mkuu wa JKT alikuwa ni Meja Jenerali mstaafu Michael Isamuhyo. Lakini tuliporudi kutoka London tukiwa na medali yangu ya shaba, alitupokea makao makuu ya JKT akiwa Mlalakuwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa tukio hili ambalo linaenda kufanyika, na kipindi kile tulikuwa mimi pamoja na Magdalena Christian pamoja na kuna kijana mwingine anaitwa nimemsahau kijana kidogo, lakini ndo tulienda kupokelewa pale wakati tumetokea London kuwakilisha nchi.
London.
Kwa maana hiyo ninawapongeza sana JKT kwa kutambua mchango wetu tukiwa kama tulivyoanzia vijana wa JKT na baadaye kuingia jeshini, lakini kumbe bado wana kumbukumbu ya yale ambayo tulikuwa tumeyafanya tukiwa vijana wa JKT.
Sawa sawa. JKT. Sawa sawa.
Kwa tukio hili la miaka 60 na wakaamua kuweka mbio, hasa niliona wamefikiria mbali sana na imeleta hisia kubwa kwa sisi ambao tulikulia JKT pale. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa ubunifu huu.
Sawa sawa.
Sawa kabisa. Ni jambo zuri na Mahmud, kwanza utashiriki?
Mimi nimeandikishwa kwenda kushiriki Jumapili mbio hizo, lakini kwa bahati nzuri ama bahati mbaya majukumu ya kiofisi yamenitenganisha na hizo mbio.
Unakuwa unakimbia wewe.
Sasa badala yake mimi nitakimbia kutoka nyumbani mpaka kuja ofisini, wakati wengine wanakimbia Dodoma.
Huko ni kukimbia tu bwana.
Simbu, kwa muktasari tu tueleze chimbuko lako wewe. Wewe ni mwanariadha ambaye uliibukia wapi hadi kuja kuwa nyota?
Mimi kwanza nyumbani Singida, nimetokea Singida,
Ndio. Singapore kunaitwa.
Singapore kule. Kuna kijiji kinaitwa Mampando, Mampando A.
Ndio, ndio.
Na nakumbuka kipindi kile tukiwa shule ya msingi ile 2015 tulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Madai Jambau. Ndio aliyetuibua. Yaani yule mwalimu alikuwa na moyo sana. Kipindi kile sisi kijijini hata hakuna simu. Lakini yule mwalimu huwezi jua, akijua na kipaji yuko radhi kutoka shuleni kwake, kwa sababu mimi nilikuwa Mampando yuko Liwa. Yuko radhi kutoka na mguu kuja kufuata kwenu, kuja kukushawishi kwamba bwana, wewe unaweza, njoo tufanye mazoezi. Wakati mwingine tuta nyumba Liwa kule, kama tumefunga shule tunaenda kukaa kambi kidogo, alafu tunaenda kwenye mashindano ya vijana. Kwa hiyo alikuwa anakushawishi na kukutia moyo, eh? Yaani ukitaka kukata tamaa yeye ndo anakufuata. Yaani wakati mwingine huwa namfikiria yule mwalimu mpaka nastaajabu. Lakini baadaye ndo nikaja kupata nafasi Winning Spirit Arusha. Ile shule ilikuwa ni shule ya vipaji. Walikuwa wanakusanya wanariadha kutoka sehemu mbalimbali. Tunasoma huku tunaendelea kukimbia. Na baada ya pale sasa kumaliza, mimi nikaamua sasa niingie moja kwa moja rasmi kwenye riadha.
Yeah. Sawa sawa.
Ya, ndio baadaye mambo mengine yakajitokeza.
Katika makuzi yako ni mwanariadha yupi ambaye ulikuwa unamsikia mkubwa akawa na kuvutia ukatamani siku moja uwe kama yeye?
Kwa hapa Tanzania wakati ninakuja Arusha, kuna mwanariadha alikuwa na Fabian Joseph.
Fabian Joseph.
Yeah, kuna Fabian Joseph, kuna John Yuda. Ndio wanariadha ambao walikuwa wanawika sana. Na kwa bahati nzuri Fabian tuko naye mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Kwa hiyo Fabian alikuwa akitutia moyo kwamba bwana, ipo siku mtakimbia vizuri. Kwa mvumilieni tu, kwa sababu sisi tulianza kama nyie. Yaani mtu anakwambia, lakini ukiangalia uwezo ulionao kwa kipindi kile ulikuwa ni mgumu. Lakini niliendelea kupambana kupambana na hatimaye baadaye nikaanza kukimbia vizuri, ndio baadaye JKT tuchukua, baadaye tukapata nafasi jeshini. Kwa inakuwa ni hatua nzuri. Na niseme tu kwa kweli vyombo vyetu hivi vya ulinzi na usalama vikipewa nguvu zaidi kwenye michezo, mimi nakwambia Tanzania itabadilika sana, si kwenye riadha tu peke yake. Kwa sababu mimi nimeshuhudia, unajua wale wakiamua kufanya jambo Wanafanya jambo clear bila jana kwenye mpira wanasemaga hakuna mbambamba, eh? Hakuna mbambamba.
Hakuna mbambamba.
Kwa sababu wale ni unafundishwa uzalendo, unafundishwa ustahimilifu, unafundishwa mazingira yote. Kwa hiyo wanajitahidi kuwa waaminifu kwa sababu ndio wanahitajika kuwa waaminifu na kufanya vitu viweze kuonekana.
Okay.
Yeah.
Mimi natamani kujua siri yako ni nini, Alphonce? Wakati pale ambapo ndo unaanza sasa ile ndo mashindano sasa, wakati mnaanza kukimbia pale ambapo mnaanza zile rounds zinafika, lakini kuelekea sasa mwishoni ile ndio round ya mwisho sasa kuelekea kwenye finish line, huwa unawaza nini pale? Maana muda ni mchache, inabidi ufike kwenye finish line, yani
Na ushindani mkubwa.
Yeah.
ushindani ni mkubwa.
Kwa mfano sisi marathon, unajua marathon ni mbio ndefu sana.
Kwa mfano kwenye Olimpiki iliyopita, namna ulivyokwenda mpaka kuna kipindi uliongoza ukaenda mpaka ukamaliza nafasi ya 7.
Yes.
Unajua unapoenda kwenye mashindano kwanza unakuwa na tumaini kwamba kwa mazoezi niliyofanya naweza nikashinda. Lakini pia unakumbuka walikotoka wenzako, hujua walifanya mazoezi kiasi gani. Kwa hiyo unakuwa na matumaini kwamba kufanya vizuri, lakini kwenye mbio hautumii nguvu peke yake, lazima uwe na akili pia na techniques. Kwa sababu marathon ni ndefu, huwezi kuanza kwa kasi kubwa alafu baadaye inaweza kukuletea shida mbele ukaishiwa. Kwa hiyo huwa tunaenda huku naangalia wenzako, nikiangalia kwa mfano uko kwenye group, unajua mnavyozidi kwenda tunaona kuna watu wanaacha group, wanarudi nyuma, wanarudi nyuma, wanarudi nyuma. Sasa inaweza ikifika kilomita ya 30 sasa mchujo umeshafanyika. Kwa hiyo mnaanza kuchungana pale. Unaweza kujaribu kuongeza mwendo, alafu unaona wangapi watanifuata. Ukiona wanakufuata unapunguza mwendo kidogo. Mwingine atachukua hivyo hivyo. Kwa hiyo mnavyozidi kwenda unaendelea kuweka akili yako kwamba huyu mtu inawezekana akawa strong kuliko mimi, lakini ngoja tuendelee kucheki. Kwa hiyo kufikia kilomita 38 40, hapo ndo utajua kwamba hapa kuna kushinda au nitakuwa nafasi ya ngapi. Unaanza kupata picha halisi. Lakini ile mwanzo inakuwa ni vigumu kusoma kwa sababu watu ni wengi, grupu ni kubwa na hujajua watu wamefanya mazoezi kiasi gani. Kwa hiyo lazima unatumia nguvu lakini pia utumia akili zaidi.
Kwenye hapo kwenye swali la Beti Omara, unakwenda na mpinzani wako, unakwenda nafikia wakati mna zile seconds za kumalizia. Energy kama imeisha, lakini unaona kipande ni kidogo pale, huwa fikra zako zinakuwaje?
Yaani kama unaona unaelekea kwenye ushindi, kuna msisimko fulani huwa unatokea.
Bora nikafie pale.
Bora kwa hiyo unakuta mtu anajikaza, mtu anatoa macho yote na meno yote na nini, anajikaza kwa sababu anaona kwamba naelekea mwishoni na niko kwenye nafasi nzuri, kwa acha niongeze juhudi na niweze kufika.
Simbu, umeshinda vitu vingi sana.
Ndio.
Umefika kwenye hizo kuna nani bora, umeshinda fedha na nini. Kwenye hizi mbio za kulipwa hizi, medali ngapi za dhahabu umeshawahi kushinda?
Ndio.
Hizi za kulipa za Boston Marathon, New York Marathon, Japan, wapi huko? Mara mwisho ulikuwa unapongezwa bungeni nakumbuka.
Kwanza Mimi kwa mbio ambazo nakumbuka ambazo niliingia top 3. Unajua top 3 ndio unapata medali.
Medali bronze, silver, gold.
So nakumbuka Mumbai.
Mumbai Marathon.
Nilichukua nafasi ya kwanza, nikapata medali hiyo ya dhahabu. Baadaye nikaja kwenda Seoul Olympic nikawa nafasi ya 5. Baadaye nikakumbuka nilienda mashindano moja yanaitwa Biwako, Japan. Wanaita Lake Biwa, nilikuwa nafasi ya 3, medali ya shaba. Baadaye sasa nikaenda mashindano ya London, mashindano ya dunia, nikapata shaba. Nilienda tena Osaka mwaka huu, shaba. Kwa hiyo mimi nina shaba kadhaa na pamoja na dhahabu moja.
Zinakujenga kiasi gani?
Ndio.
Pamoja na mwaka jana tulikuwa mashindano ya Jumuiya ya Madola ambayo yalifanyikia Uingereza. Pia nilipata medali ya pili, medali ya fedha.
Hizi mbio za kulipwa zinakujenga kiasi gani unapokuja kwenye hizi mbio za kimataifa kama Commonwealth, All African Games, Olympic, mashindano ya dunia, zinakujenga kiasi gani?
Kwanza unapata experience kubwa na pia unapata jina, unaongeza jina na unapata mialiko mingi sana. Na ile mialiko pia inakupa heshima, na wakati mwingine kuna kitu tunaita appearance. Kwa hiyo kuna unaweza kuitwa bwana njoo kwenye mbio yetu hii kuja tutakupa dola 10,000. Kwa unaenda unajihakikishia kwamba nikimaliza naweza nikapata dola 10,000 hata kabla ya kukimbia. Kwa yeah.
Okay.
Na hapo hapo kama alivyouliza Mponda, ipo dhana kwamba nyinyi wanariadha mnavutika zaidi kwenye mbio za kulipwa kuliko za kimataifa. Na kuna wakati wa kutokea mgogoro kwamba wanariadha hawataki yani hawajitoi kwenye timu ya taifa kwa sababu ya hizi mbio za kulipwa.
Ehe.
Hiyo ni kweli. Kwa sababu gani?
Ndio maana nakwambia wakati mwingine tunapoenda kwenye mashindano haya ya kuwakilisha nchi inahitajika motisha. Kwa sababu unapokutana na wenzako kutoka nchi zingine wanakuwa wamepewa motisha, wamepewa labda posho zile zinakuwa ni posho nzuri nene nene, sawa. Kwa mfano hapa Kenya sisi tunakutana nao, lakini wewe unakuta wewe unaenda unapewa $100 ambayo shilingi 200,000. Sasa tunaona na ubovu wa marathon, unaenda ukirudi utakuwa upumzike miezi mitatu bila kushiriki mashindano marathon nyingine. Na wewe umefanya riadha kama maisha, sawa, kama ndio kitega uchumi chako. Sasa umeenda kule ukarudi ukapigiwa makofi, hongera, umewakilisha vizuri nchi yako na nini, alafu usipate chochote.
Umeenda bungeni.
Kwa kweli hiyo haijakaa vizuri.
Sawa sawa, nitaka nijue jambo moja tu, medali gani katika marathon ulizoshiriki, ukifungua tu mlango pale nyumbani, chumbani kwako au nyumbani kwako,
Na.
Jisikia proud.
unatamani ya kwanza huo unaiona hiyo yani.
Unajua shujaa kabisa.
Medali ni hizo mbili, medali ya mashindano ya dunia ya shaba na medali ya Commonwealth, ambayo ninajivunia kwa sababu medali zile nimezipata wakati nimeenda rasmi kuliwakilisha taifa langu.
Okay. No.
Kwa hiyo ni kumbukumbu nzuri sana.
Okay.
Na pia tukumbuke mwaka huu pia kuna mashindano ya dunia yanafanyika Hungary, na mwakani kuna mashindano ya Olympics. Kwa hiyo nikipata neema hata kupata medali ya Olympics nadhani nitafurahi zaidi.
Okay.
Tukirejea kwenye JKT Marathon tumalizie huko, unakwenda kushiriki Jumapili, umejiandaa ama unakwenda kushiriki kwa sababu ni mtoto wa nyumbani? Maana kuna watu wamejitokeza kushiriki mbio zile kwa lengo la kufanya vizuri, na haitapendeza kusikia Simbu hajamaliza kwenye top 3.
Mimi sijajua nilichopangiwa kwa sababu ni mtoto wa nyumbani. Ila mimi niko tayari kushiriki mbio yoyote ile ambayo nitakuwa nimewekwa upande huo, lakini niko tayari pamoja na wenzangu wale ambao nilikwambia tuliingia kwa pamoja JKT, baadaye tukaenda Jeshi la Wananchi na bado tunaendelea. Kwa hiyo tuko tayari na wachezaji ni wengi sana. Na nilikuwa najaribu kuongea na wanaosajili, wanasema wanatarajia kuwa na watu 3,000. Kwa hiyo mpaka sasa nafasi ya kilomita 5 kama vile imejaa, na kilomita 10 na kilomita 21 ndio zinaelekea elekea ukingoni.
Imejaa.
Kwa hiyo mimi ni wasihi wale ambao bado hawajafanya usajili, basi wafanye hivyo mapema kabla hawajakosa nafasi.
Beti, Simbu ndo huyo hapa.
Sawa.
Unamwagaje?
Kwamba nijisajili kwenye kilomita 10 au?
Itakuachia wewe Beti hiyo.
Baada yaani umenitazama kweli? Basi sawa, nitajitahidi.
Jitahidi kweli.
Nitabidi nimtoe wa kilomita 5 mimi niingie pale, afu wa kilomita 5 ndo aingie kwenye 10.
Tutakutafutia namba yako, hawezi kukasirika.
Kwa kweli haitakosekana.
Sasa.
Simbu, kama ulivyoelezea hapo kuhusu ushiriki wa wanariadha katika mbio za kulipwa na mbio hizi za kimataifa ambazo za kupeperusha bendera, kumekuwa kuna changamoto hiyo ya wanariadha kupata motisha ya kutosha. Pengine hii ndio inachangia labda tusipate medali kwa wingi kwenye mashindano ya kimataifa.
Inawezekana, lakini pia nao ukiangalia kwetu Tanzania bado tuna uchache sana wanariadha. Nadhani pia mazingira halisi yanaleta shida, kwa mfano kwenye maandalizi hasa, na ni namna gani ya kuwapata wachezaji na kuwaweka mahali fulani waweze kufanya mazoezi kwa muda fulani ambao unahitajika. Inahitajika pia tuwe na nguvu hizo za ziada.
Nini kifanyike tuwe na wanariadha wa kutosha?
Kwanza hizi kambi. Na hizi kambi kama nilivyosema, kwa mfano ukienda tukiwa na wachezaji wakawa chini ya JKT, wakapewa muda wa kutosha, wakawa chini ya Jeshi la Wananchi, wakawa chini ya polisi, wakawa chini ya magereza. Haya majeshi yetu yote yakawa na wachezaji na yanajua kulea na yakawapa muda wa kutosha kufanya mazoezi.
Yanajua kulea.
Mimi nakwambia tutapiga hatua sana.
Shukrani sana Simbu kwa kuwa nasi hapa, nikutakia ushiriki mwema kwenye JKT Marathon Jumapili. Tumefurahi na tumepata kidogo kujua mchezo wa riadha na Beti alikadhalika na Mponda kama ulivyosikia.
Hakika.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana bwana.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.